Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Basi kwa pamoja tumshukuru kwa kusikiliza neno la Mungu na kulitafakari. Tunasoma leo kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 23. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Mathayo ndiyo inayobeba uhalali wa kwamba Yesu ndiye muasisi wa kanisa, na kwamba kanisa hili Yesu aliliasisi kama ni zawadi kwa wanafunzi wake ambao wamefaulu mtihani. Hapa Yesu aliwauliza maswali mawili. Swali la kwanza ni lile linalohusu watu wengine wanasema nini kuhusu Yesu, ambalo lilikuwa ni jibu rahisi kabisa. Na swali la pili ni lile ambalo wao wanafunzi wake wanasema nini kuhusu mwalimu wao Yesu. Kwa hiyo maswali haya mawili yote yalijibiwa vizuri. Swali la kwanza walisema kwamba watu wanaamini kwamba wewe Yesu ni Yohane Mbatizaji aliyefufuka. Hawajakosea sana, kwa sababu Yesu alieleweka kwamba ni nabii. Na wengine wakasema kwamba wewe ni nabii Eliya, naye amefufuka tena. Hawakukosea sana, kwa sababu Yesu alieleweka kwamba ni nabii, na wengine mmojawapo kati ya manabii. Kwa hiyo maswali hayo, majibu hayo yote ni sahihi, kwa sababu Yesu alifundisha, alikuwa na tabia zile zile za manabii kama hawa Wayahudi walivyowajua, ama kwa kusikia habari zao kama nabii Eliya walisikia habari zake, au mmoja wapo wa manabii waliokuwepo kale walisikia habari zao, lakini kama Yohane walimuona Yohane walio wengi. Kwa hivi hawakukosea sana, na hasa kwa sababu maandiko yalishasema kwamba atakuja nabii mwingine. Lakini swali la pili lililowahusu wao wenyewe kwamba na nyinyi sasa ambao mmeacha yote. Tunajua vizuri historia ya mitume hawa wanafunzi 12 ambao waliacha shughuli zao. Kwa kweli Yesu hakuchagua watu ambao hawakuwa na kazi zao. Wote aliwachagua walikuwa tayari ni watu wenye ajira zao, wenye shughuli zao. Wakaziacha, wakafanya hiyo sadaka, wakamfuata Yesu, kwamba walimuelewa na walimuamini. Lakini sasa imefika wakati wa kudhihirisha hiyo imani yao kwake. Ndio maana kiongozi wao Simoni ndiye aliyejibu kwa niaba ya wote kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Manake kwamba wewe ni zaidi ya nabii. Kwa hivyo jibu la hawa wanafunzi ni sahihi zaidi kuliko jibu la watu wengine wanachosema kuhusu Yesu. Na kwa kweli Yesu alitaka kuwatofautisha kwamba wengine ni wanafunzi wangu, wanakutana na mimi mara moja moja, lakini ninyi ni wanafunzi wale wa ndani kabisa, lile darasa ambalo ninaenda nalo popote, na ninyi ninawatayarisha kuwa mitume, nitawatuma. Sasa hawa wanatoa jibu sahihi kadiri ya matarajio ya Yesu, kwamba Yesu ni zaidi ya nabii, Yesu ni zaidi ya mwalimu, Yesu ni Kristo, tena mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ni ungamo kubwa la imani ambalo mitume wameliungama, na ndio maana Yesu sasa anaasisi chombo cha ukombozi, kanisa, kwamba ukombozi sasa umeshafika wakati mwafaka wa kukabidhiwa mikononi mwa wanadamu ambao wataendeleza kazi ya ukombozi. Kwa hiyo Petro anaitwa sasa kwa jina hilo. Kutoka Simoni anabadilishwa jina, anaitwa Petro, yani mwamba. Katika maandiko matakatifu kwa mara ya kwanza neno kanisa limeonekana hapa. Kwa hivi kanisa limeasisiwa na Kristo. Ni neno lililotoka midomoni kwa Yesu. Ukisoma Biblia yote hutakuta mahali pameandikwa neno kanisa, pametamkwa neno kanisa mpaka mahali hapa ambapo Yesu mwenyewe analiasisi. Kwa hivi kanisa ndio maana linaitwa moja takatifu Katoliki la mitume. La mitume kwa sababu ni ungamo hilo la imani. Lakini pamoja na kuwakabidhi mamlaka hayo ya kimungu kwamba wamepewa funguo, maana yake mamlaka mbinguni na duniani, na hilo ndilo kanisa lililoasisiwa na Kristo. Ndio maana mwishoni Yesu baada ya kufufuka, kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tunasoma Injili hii ya Mathayo sura ya 28. Nendeni ulimwenguni kote mkawafundishe watu yote niliyowaagiza. Kwa hivyo mamlaka ya Yesu yalikabidhiwa kwa mitume kutokana na imani ya mitume kwa Yesu. Na hawa mitume ni wanadamu. Ndio maana baadaye Petro ambaye alionyesha kinyume na mapenzi ya Mungu, kumzuia Yesu asifuate njia ambayo Mungu ameipanga, kama inavyosema sura ya 53 kitabu cha Nabii Isaya, kwamba huyu mtumishi wa Mungu ataingia katika mateso, atawakomboa watu, atabeba dhambi zao. Petro alikuwa kinyume. Huyu ambaye amekabidhiwa mamlaka kwamba ni kiongozi, kapewa funguo, anaenda kinyume na Yesu. Ndio maana Yesu akamuita Shetani. Shetani ni mtu yoyote ambaye anaharibu mipango ya Mungu. Shetani ni mtu yoyote ambaye anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kile anachotaka kufanya Mungu. Kwa hivi Yesu alipomuita Petro Shetani, alitaka kumuonyesha kwamba nimekupa mamlaka, lakini bado unabaki kuwa mwanadamu. Lazima uwe na imani. Imani yako ijionyeshe sio tu kwa kukiri, kwa kutengeneza kanuni ya imani kwamba Yesu ni Kristo, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, bali kwa kuiishi. Yesu Kristo alifanya mapenzi ya Mungu. Aliukomboa ulimwengu kwa kupita njia ambayo Mungu amemuonyesha. Kwa hivyo hata yeye kama kiongozi mkuu wa kanisa, mitume kama misingi ya imani ya kanisa, lazima waishi na wapite njia ambayo Mungu anataka kuwaonyesha, sio wanayotaka wao. Na hayo ndio maisha yetu ya Kikristo. Kuwa Mkristo maana yake kumbeba Kristo. Lazima kuishi kile alichofundisha Kristo, sio kuishi kile tunachotaka sisi. Ndio maana katika kanuni ya imani kwanza tunamkataa shetani. Maana yake tunakataa sio tu yule ambaye amempinga Mungu tangu mwanzo, bali pia tunakataa hata sisi matakwa yetu yote ambayo yatapinga nia ya Mwenyezi Mungu. Ndio pale tukisha mkataa shetani, mambo na furaha zake, ndio tunaingia kwenye ungamo la imani kwamba tunasadiki katika Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na tunasadiki katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Kwa hivi ubatizo wetu ni kielezo cha ungamo la imani na ni kielezo cha kufata mapenzi ya Mungu. Tunapoenda kinyume na kile ambacho Mungu anataka tuishi, sisi tunakuwa hatuna tofauti na shetani. Kwa hivyo tusidhani kwamba shetani lazima awe dudu fulani linalotisha, lenye jicho moja au lenye mapembe, lenye rangi mbaya. Shetani ni kila mmoja wetu ambaye anagawa watu tofauti na mapenzi ya Mungu, ambaye anawatawanya kondoo wa Mungu, ambaye anaenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Huyo ni shetani, na hilo ndio tunalotakiwa tulikwepe. Tukubali kwamba sisi ni Wakristo na tumembeba Kristo, lazima tuishi kile ambacho Kristo na kanisa lake wanatufundisha. Tumsifu Yesu Kristo.